Hatua hiyo ya kuikataa bei ya shilingi 558 kwa kilo moja ya soya, ambayo ni sawa na shilingi 58,800 kwa gunia la kilo 100, imefikiwa katika mnada wa kwanza wa zao hilo uliofanyika katika soko la kimataifa la nafaka la Lilambo.
Wanaosema tunauza tunyoshe mkono. Wanaosema hatuuzi tunyoshe mkono. Wanaosema hatuuzi tunyoshe mkono.
Restes Komba ni katibu wa Moviso AMCOS, anasema bei hiyo ni ndogo ukilinganisha na gharama halisi za uzalishaji na hivyo haimpitije mkulima.
Leo tumekuwa hapa kwenye mnada wa mazao ya ufuta na soya, ambao ufuta wakulima tumekubali kuuza, wawakilishi tuliowakilisha wakulima tumekubali kuuza kwa bei iliyopo, lakini kwa soya tumekataa kuuza kwa bei iliyotokea, kwamba ibidi mkulima apewe shilingi 588. Bei hii tumekataa kwa sababu ukiangalia gharama za uzalishaji wa zao hili ni kubwa kushinda bei iliyoweza kuuzika. Kwa hivi tungeiomba serikali ijaribu kuangalia namna nyingine ili zao liuzike namna gani. Leo asubuhi tumekuwa na kikao cha viongozi wa AMCOS zote kwa halmashauri ya Songea vijijini. Tuliangalia swala la soya, tumeona tuishauri serikali AMCOS yenyewe itafute wateja.
Zamakanali Komba ni operation manager wa chama kikuu cha ushirika cha Songea Namtumbo SONAMCU, anakiri wakulima kukataa bei hiyo, na kwa kuwa kazi ya chama hicho ni kuhakikisha wakulima wanapata bei nzuri, anatoa wito kwa kampuni zinazohitaji soya kuja na bei yenye tija kwa mkulima.
Mnada wa soya ulikuwa umeshirikisha halmashauri mbili, lakini mnada huu bei imegomewa na wakulima, ambapo bei ya juu ilikuja ya shilingi 680, ambapo ukitoa tozo ya shilingi 92 mkulima alikuwa anabakiwa na 558. Kwa wakulima wamegomea na tumewasogeza mbele mpaka Jumatatu ijayo. Tunashauri tu makampuni, kwa sababu hizi soya nyingi wanazozichukua hawauzi leo, wana stock. Kwa mfano kama kampuni ya export amenunua soya Namtumbo, hasafirishi leo, anataka stock mahali, yaani hapo pa hifadhi, basi wanunue bei angalau nzuri, ifike bei angalau hata 1000, mkulima apate ile tija ambayo anatakiwa kupata.
Mimi naitwa Shehani Mzaina na hii ni Ruvuma TV Online. Asante kwa kuendelea kubaki na sisi. Usisahau kupita katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, bila kusahau official Shehan underscore watoka zamani katika Instagram.